Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin wanaelekea kwenye mkutano wa kilele wa Ijumaa katika jimbo la Alaska nchini Marekani wakiwa na vipaumbele tofauti huku wakijiandaa kwa mazungumzo ya kumaliza vita vya Urusi nchini Ukraine. Putin amekuwa akisisitiza nia yake ya kutaka kulidhibiti eneo la Ukraine huku Trump akiwa hajaficha nia yake ya kuwa msuluhishi wa amani duniani. Lakini wawili hawa wanaweza pia kuona fursa nyingine kama vile kurekebisha hali ya kidiplomasia ulimwenguni kwa upande wa Putin. Malengo ya Trump ni magumu zaidi kwani hivi karibuni ametoa kauli za kubabaika kuhusu mwenzake wa Urusi.
I think it's going to be very interesting. We're going to find out where everybody stands, and I'll know within the first 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, or 5 minutes.
Itakuwa kikao cha kuvutia sana. Tutajua msimamo wa kila mtu anakoegemea na nitajua ndani ya dakika 2 za kwanza, dakika 3, dakika 4 au dakika 5.
We tend to find out whether or not we're going to have a good meeting or a bad meeting, and find out whether or not we're going to have a good meeting or a bad meeting.
Tunaelekea kujua kama tutakuwa na mkutano mzuri au mkutano mbaya au la.
And if it's a bad meeting, it'll end very quickly.
Na ikiwa ni mkutano mbaya, utaisha haraka sana.
Find out whether or not we're going to have a good meeting.
Na ikiwa ni mkutano mzuri, tutaishia kupata amani katika siku za usoni.
If it's a bad meeting, it'll end very quickly. And if it's a good meeting, we're going to end up getting peace in the pretty near future.
Tukisalia kwenye taarifa hiyo hiyo, leo macho na masikio mengi ya jumuiya ya kimataifa yatakuwa yameelekezwa jimboni Alaska nchini Marekani ambapo Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin watakuwa na mkutano kuhusu vita kati ya Urusi na Ukraine. Wengi watakuwa wanasikiliza nini yatakuwa matokeo ya mkutano huo. Sammy Awami anaangazia wasiwasi uliopo miongoni mwa wadau wa vita hivyo.
Kuna matumaini mapya juu ya kumalizwa kwa vita kati ya Ukraine na Urusi, hasa baada ya mkutano kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin utakaofanyika kesho katika jimbo la Alaska huko nchini Marekani. Hata hivyo, wadau wakuu katika mgogoro huu, Ukraine, Urusi, Umoja wa Ulaya, hata Trump na Marekani, bado wameshikilia roho juu. Hawana uhakika nini yatakuwa matokeo ya mkutano huu, na kila mmoja wao ana wasiwasi. Putin kwa upande mmoja ana wasiwasi ikiwa atafanikiwa kumshawishi Trump kumega maeneo ya Ukraine ambayo anaamini kihistoria yalikuwa sehemu ya Urusi. Ukraine kwa upande mwingine wana wasiwasi kwamba Trump atashawishika kirahisi na Putin katika kumega baadhi ya maeneo ya Ukraine, hasa eneo la Donbas. Umoja wa Ulaya wana wasiwasi kwamba Trump atakubali madai ya Urusi ambaye hawaamini kama ana nia ya dhati kumaliza vita hivyo, na hivyo kutumia usitishwaji wa mapigano kama muda wa kujipanga upya kuanzisha vita nyingine, aidha kurudi Ukraine au kupigana na nchi nyingine ya Ulaya. Trump yeye anachojali sana ni kupata sifa kwamba amefanikiwa kuumaliza mgogoro huo. Kwa muda mrefu sasa amekuwa akijitapa kwamba ni yeye pekee ndiyo ana uwezo wa kuumaliza mgogoro huo. Na kwa kweli ukiangalia amepiga hatua kubwa sana katika kuchochea mazungumzo ya kuumaliza mgogoro huo. Na sasa kila apatapo nafasi haishi kusema shauku yake ya kupata tuzo ya amani ya Nobel. Lakini bila shaka kufikia mwisho wa wiki zitajulikana mbivu na mbichi za mkutano huu.
Ni taarifa yake Sammy Awami. Waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich amesema kwamba mpango wa kujenga zaidi ya nyumba 3,000 katika mradi wenye utata wa makazi ya Ukingo wa Magharibi utafuta kabisa wazo la kuundwa kwa taifa la Palestina. Mradi huo wa makazi unaotambuliwa kama E1 ulioko kati ya Jerusalem na mji wa Maale Adumim umekuwa ukisitisha ujenzi kwa miongo kadhaa sasa kutokana na mashinikizo yanayotolewa kimataifa kuupinga. Zaidi na Halima Nyanza.
Hatua hiyo inafuatia pia matamko yaliyotolewa hivi karibuni na baadhi ya nchi za Ulaya juu ya nia yao ya kutambua taifa la Palestina miezi michache ijayo, jambo ambalo limepingwa na Israel. Alipoulizwa na BBC juu ya ujumbe gani anaotoa kutokana na mpango huo wa ujenzi wa makazi kwa nchi ambazo zinapanga kulitambua taifa la Palestina kama vile Uingereza na Ufaransa baadaye mwaka huu, waziri huyu wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich amesema hilo halitakuja kutokea kwa vile hakutakuwa na taifa la kulitambua kutokana na kwamba mpango wake huo utazika wazo hilo.
Yeyote yule atakayejaribu sasa kulitambua taifa la Palestina atapata jibu kutoka kwetu mara moja, sio kwa nyaraka, sio kwa kutoa maamuzi wala matamko, lakini kwa vitendo. Watazungumzia juu ya ndoto ya uongo ya Palestina, Sisi tutaendelea kujenga.
Waziri huyo wa fedha wa Israeli mwenye kufuata mrengo mkali wa kulia amewaambia waandishi wa habari pia kwamba Wayahudi wamepewa ardhi hiyo na Mungu. Umoja wa Mataifa na ule wa Ulaya umekuwa ukisisitizia Israel kutoendelea na mpango wake huo, huku waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza David Lammy akisema pendekezo hilo lazima likomeshwe. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, makazi hayo ya walowezi wa Kiyahudi yanachukuliwa kuwa kinyume na sheria na ni miongoni mwa masuala yenye utata kwenye mzozo wa Israel na Palestina. Takriban wakazi 700,000 wanaishi katika maeneo yanakadiriwa kufikia 160 katika ukingo wa magharibi na mashariki mwa Jerusalem, eneo ambalo Wapalestina wanalipambania kuwa taifa lao la baadaye.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Jeshi la DRC FARDC limetangaza kufanikiwa kuwaua watu 13 wa CRP wake Thomas Lubanga katika operesheni za kijeshi kwa ushirikiano na jeshi la Uganda UPDF wilayani Djugu mkoani Ituri, ambapo majeshi haya yanataka vijana wa eneo hili kujiunga na jeshi la taifa kuliko kujiunga na waasi, huku baadhi ya waasi wakitekwa nyara na silaha zao, jeshi limeongeza. Chube Ngorombi na maelezo zaidi.
Jeshi la Kongo limehakikisha mwendelezo wa shughuli zote za kupambana na waasi wa Ituri. Msemaji wa sekta ya utendaji Ituri alitoa maelezo mafupi juu ya tathmini ya kati ya wahalifu hawa dhidi ya CRP ya Thomas Lubanga kwenye pwani ya Ziwa Albert, Lopa, Nizi na Inga. Luteni Jilengongo anaongea juu ya wanamgambo 13 wa CRP wa Thomas Lubanga kuuawa wakati meneja wa kuajiri wa wanamgambo hao alikamatwa na FARDC ambao wanaendelea kuwafanya vijana wafahamu juu ya kushirikiana kwa amani na kuishi pamoja.
Toutes les tentatives d'attaque
Jaribio lolote la kutekeleza mashambulio ili kuleta uhalifu kwenye pwani ya Ziwa Albert na waasi wa CRP limezuiliwa na kukataliwa. Lopa tumekamata afisa wa habari wa waasi hao. Tuliwaua waasi watano huko Izi na saba huko Lopa. Tunatoa wito kwa idadi ya watu kusaidia jeshi lao.
À soutenir son armée.
Mashirika ya kiraia ambayo yameridhika na mafanikio hayo ya operesheni za kijeshi kati ya wanajeshi wa FARDC wakishirikiana pamoja na UPDF jeshi la Uganda nchini Kongo wamejulisha kuwa zaidi ya mafanikio hayo, majeshi hayo yanafaa kuzidishwa katika vijiji na miji ambapo idadi yao bado ni ndogo, lakini pia kuna maeneo ambapo vikosi hivi havipatikani na huko kukiwa na wasiwasi. Losade Kana ni kiongozi wa mashirika ya kiraia mkoani Ituri.
Sio jambo la kigeni, tumekwisha kusii sana na tunaendelea kulomba government aongeze idadi ya jeshi. Hesabu fulani ya jeshi wamekwisha kufika Ituri, lakini haijatosha kuweza kumiliki sehemu zote za jimbo. Hivi angali lazima ya jeshi inakuwa nyingi kwa ajili ya kusaidia Ituri kabisa, kusudi sehemu zote zikuwe chini ya uongozi ama utawala wa jeshi la Kongo.
Tony Maliabatu, mchambuzi wa masuala ya usalama, ameonya vikundi vinavyomiliki silaha kinyume cha sheria.
Vikundi kama Mapiza ile Codeco, CRP, FPI, sijui chini ya kilima, chini ya tuna, wote tunawaalika waache poteza muda huko maporini, waingie kwa jeshi la kawaida, wafunzwe ili wakuwe jeshi la kukamilika, na hiyo madai yote ambao wanajidai kuwa wanalinda raia itakuwa sasa inaelekezwa vizuri na miradi ya government ndani ya jeshi.
Tangu Julai iliyopita vijiji vitatu vimeishi chini ya woga unaosababishwa na mapigano karibu ya kila siku kati ya jeshi na wanamgambo wa CRP huko Ituri.
Na sasa tuelekee viwanjani na Victor Kenani.
Shukran sana Lizi. Tunaanza na soka na mabingwa mara mbili wa CHAN Morocco na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wamefufua matumaini ya kufuzu robo fainali baada ya kurejea kwa ushindi katika michezo ya hatua ya makundi siku ya Alhamisi. Morocco aliibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Zambia, huku Leopards wa DR Congo wakipata mabao mawili kipindi cha pili na kuishinda Angola. Timu hizo mbili sasa ziko sawa kwa alama 6 kila moja na zitakutana Jumapili kwenye mechi ya mwisho ya kundi kuamua nani atakayeongoza kundi A. Timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars itamenyana na Zambia katika mchezo muhimu wa kuamua nani atatinga hatua ya robo fainali. Kwenye tenisi na mchezaji nambari 1 duniani Jannik Sinner amemsambaratisha Felix Auger-Aliassime kwa seti mbili za 6-0 6-2 na kufuzu nusu fainali ya Cincinnati Open. Auger-Aliassime alikuwa amemshinda Muitaliano huyo katika mechi zao za Pili za mwaka 2022, lakini Sinner alijibu vikali na akashinda seti ya kwanza ndani ya dakika 47. Sinner atachuana na mshindi kati ya Holger Rune wa Denmark na mchezaji atakayeingia kupitia mchujo Terence Atmane wa Ufaransa. Kwa upande wa wanawake, mchezaji namba 2 duniani Coco Gauff aliibuka kwa ushindi wa seti mbili za 6-2 6-4 dhidi ya Lucia Bronzetti na kufuzu robo fainali ya mashindano hayo. Katika tetesi za soka Ijumaa hii, Brentford wamefikia makubaliano ya rekodi ya klabu hiyo ya kiasi cha pauni milioni 42.5 kumsajili mshambuliaji Dango Ouattara kutoka Bournemouth. Mchezaji huyo raia wa Burkina Faso anatarajiwa kufanyiwa vipimo vya afya mjini London. Manchester United wanapanga dau la pauni milioni 50 kumnasa kiungo Morten Hjulmand wa Sporting Lisbon endapo atakosa saini ya Carlos Baleba wa Brighton. Tottenham Hotspur nao wanaamini wamewasilisha ofa itakayoridhisha Crystal Palace kwa kumsajili kiungo mshambuliaji Eberechi Eze atakayeridhiwa kuwa thamani ya pauni milioni 68. Na Fulham wanaonyesha nia kumnasa mshambuliaji wa Manchester United Rasmus Hojlund kutoka AC Milan, nao wakimmezea mate. Chelsea wako katika mazungumzo ya kumsajili winga wa Argentina Alejandro Garnacho kwa dau la takriban pauni milioni 35. Nitakomea spoti hapo kwa asubuhi ya leo. Shukran Lizi.